Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi. Tunapozungumza habari ya Imam Hussein alayhi salam, tunakuta kwamba Imam Hussein aliuliwa katika ardhi ya Karbala. Kifo chake kinajulikana kama kifo cha kishahidi. Lakini tunapotazama kifo cha kishahidi cha Imam Hussein alayhi salam, jambo kubwa ambalo tunalojifunza hapa ni kuwa Imam Hussein hakufa kama shahidi na mambo yakaishia pale, bali kifo chake kilikuwa kwa malengo makubwa. Kwa hiyo ni kweli kafa kishahidi, lakini kifo chake cha kishahidi kililenga malengo makubwa. Na haya malengo tunayapata baada ya kutazama ile harakati yake Imam Hussein. Alipokuwa Yazidi ametawala, Imam Hussein akatoka katika mji wa Madina akaenda katika mji wa Maka akifuatana na wafuasi waliokuwa wameamini ile harakati yake, kwamba hii ni harakati yenye malengo ya kumkomboa mtu, kumkomboa Muislamu ambaye atafanywa kuwa mnyonge. Imam Hussein katika safari yake iliyomtoa Maka kuelekea katika ardhi ya Iraq, kila mahala aliposimama alikuwa akiyaeleza malengo yake kwa watu wapate kuyafahamu. Wakajitokeza hata waliokuwa ni maadui wa baba yake, wengine wakajiunga na yeye kwa sababu waliyafahamu malengo yake. Na malengo yake makubwa aliyasema, mimi sikutoka kwa ajili ya kutaka shari au kwa ajili ya kuleta uharibifu, isipokuwa nimetoka kwa ajili ya islah, kwa ajili ya kuleta marekebisho, kwa ajili ya kuleta masahihisho katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na alisema malengo yake makubwa, hakika mimi ninataka kuamrisha mema na kukataza maovu. Suala la kujiuliza hapa ni kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu tayari ashasema katika Qur'ani, katika sura Al Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyie Waislamu ni umma bora ulioletwa kwa watu. Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha yalokuwa mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakataza yalokuwa mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Ili kwenda kwendaje tena mpaka Imam Hussein mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoke aseme mimi lengo langu nataka kuamrisha mema na kukataza maovu? Kwani yalikuwa yamekatazwa haya? Naam, majibu ndiyo, yalikuwa yamekatazwa. Nani walioyakataza? Walokataza amri ya mambo mema isifanyike au kuwaelekeza watu katika hiyo amru bil ma'ruf na nahi anil munkar walikuwa ni Waislamu, hata sio wasiokuwa Waislamu, wanaojiita Waislamu ambao waliokuwa wakipata maslahi kupitia katika jina la uongozi wa dini ya Kiislamu. Na ndipo Imam Hussein alayhi salam alipotazama kwamba Waislamu wamelazwa, hakukubali. Akasema lengo langu kubwa ninataka nihakikishe hii amru bil ma'ruf na nahi anil munkar ipate kueleweka sawa sawa. Baadhi ya watu watajiuliza, kwani hiyo ni nini? Ikiwa mtu ameamua kufanya madhambi yake, ikiwa mtu ameamua kuwanyanyasa wengine katika sehemu fulani ya ardhi, inanihusu nini mimi? Hapa ndipo Imam Hussein alayhi salam alipoamua kuwaonyesha kwamba amru bil ma'ruf na nahi anil munkar inamuhusu kila mtu, inanihusu mimi, inamuhusu kila alokuwa mwenye kusikia habari hii, na wewe hali kadhalika mwenye kuitazama. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtu ataamua asifanye amru bil ma'ruf na nahi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, ni sawasawa na kumuona mtu ameitia nyumba moto, nyumba yake, na nyumba ile imeshikana na nyumba yako wewe. Ikiwa yeye atasema mimi ninaichoma yangu wala usiniingilie, akili yako inakukubalia wewe kusema kwamba ndiyo, wacha aichome nyumba yake, yangu itasalimika. Imam Hussein alayhi salam alitaka kuamsha watu hivyo kwamba yale madhara yatakayompata mtu mmoja, hasa akiwa kiongozi, awe ni mwenye kuamrisha yaliokuwa mabaya Na kukataza yaliyokuwa mazuri, afanye kinyume na amru bil ma'ruf na nahi anil munkar, basi kitendo chake kile kitamuathir kila mtu katika jamii anayoishi ya karibu na ya mbali. Na ndipo hapa ikaja hii nadharia katika dini ya Kiislamu kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyie mmekuwa ni kigezo chema au ni watu bora kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Imam Hussein alayhi salam alijua hili endapo litampelekea mpaka na yeye afe kishahidi, lakini ikiwa malengo yake yamefahamika, basi kazi hii itakuwa ni kazi nyepesi kabisa kufikiwa. Sasa tukimzungumza Imam Hussein, watu wengine wanaona kama hii ilikuwa ni historia peke yake imebakia katika vitabu vya historia, lakini sivyo. Waloifahamu nadharia ya Imam Hussein na wakatazama vitendo vyake katika historia, tunaona walipoitumia hii nadharia ya kwamba malengo ya Imam Hussein yapate kufahamika, wameyatumia yakawasaidia katika nchi zao. Ni kama nchi ya Iran. Tunaambiwa katika historia kwamba kabla ya kuja Imam Khomeini rahmatullahi alayhi katika uongozi wa nchi ya Iran, ilikuwa nchi ile ni sawasawa na nchi nyingine yoyote ya Ulaya, bali ilikuwa imezizidi nchi nyingi, hata ikaitwa Iran kama ni Petit Paris, Faransa ndogo au Ufaransa ndogo, Paris ndogo. Paris ndogo kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kila aina ya shopping unayotaka utaifanyia Teheran, kila aina ya ulevi unaotaka kulewa unaweza kulewa Teheran, kila aina ya uasherati unaotaka kufanya unaweza kufanyia Teheran. Lakini alipokuja Imam Khomeini akakumbuka na kuifanyia kazi hii thaura ya Imam Hussein alayhi salam, na alipoyajua malengo ya Imam Hussein akayatumia katika mapinduzi yake dhidi ya Shaha alokuwa yeye siye mtu mwenye kuambatana na Imam Hussein alayhi salam. Na ndipo hapa malengo yale yalipoeleweka na umma na raia wa Iran wakaamua kumpindua Shaha. Hawakuwa na silaha kalikali wala hawakuwa na uwezo wa kisilaha, bali walijitokeza kupambana na wanajeshi ambao walikuwa na kila aina ya silaha ya kuwanyamazisha na vuguvugu lao la harakati. Lakini ilikuwa ni kwa sababu wameyafahamu malengo ya Imam Hussein alayhi salam, kwamba kifo chake hakikuwa tu ni cha kishahidi, shahidi wa kawaida, bali kifo kile kilikuwa ni kimetumika kwa ajili ya kuwafanya watu wayajue malengo ya kujikomboa, malengo ya kujisimamia kama binadamu waliokuwa huru. Kwa hiyo basi, thaura ya Imam Hussein na malengo yake matukufu ya kupambana na mtu dhalimu yataweza kumsaidia kila mtu atakayeyatumia, mtu huyo awe Mwarabu, awe mzungu, awe Mwafrika, awe mwanamme, awe mwanamke, awe tajiri, awe maskini. Ndivyo Imam Hussein alayhi salam alivyotutaka. Na hivyo basi ni lazima tunapoomboleza msiba wa kuuliwa Imam Hussein alayhi salam kishahidi Karbala, tusiubakize Karbala peke yake. Tuutoe msiba huu tuuweke katika jamii zetu. Tuutoe msiba huu tuufanyie kazi. Tuutoe msiba huu tutazame malengo yake. Tukiafikia malengo yake, mengine yote yatakuwa si muhimu, kwa sababu yale malengo ndiyo Imam Hussein alayhi salam anatutaka tupate kuyazingatia. Na tazama Imam Hussein alayhi salam alipofika katika ardhi ya Karbala, tunaambiwa katika historia alizungumza na watoto aliowakuta katika sehemu ile ya Karbala, watoto wa kabila la Bani Asad. Akawazungumzia watoto hawa kama watu wazima, akawaambia, enyi vijana, pindi mtakapoona, vijana wadogo wadogo, pindi mtakapoona miili yetu imelazwa baada ya kuuliwa katika ardhi hii na hakuna mtu wa kutuzika, basi mje nyie mtuzike sie. Hawa walikuwa ni watoto wadogo, vijana ambao tunaweza tukasema hawakufikia hata umri wa baleghe, lakini Imam Hussein alayhi salam alikuwa akipandikiza malengo yake katika fikra za vijana ili wapate kujua nini ulikuwa ni msimamo wa Imam Hussein alayhi salam. Na ndio tunaona thaura zilikuja kutokea baada ya kifo cha Imam Hussein, ikiwemo thaura ya Tawabun na thaura ya Mukhtar, mapinduzi ya hawa wanaoitwa Tawabun na yaliongozwa na bwana Mukhtar. Haya yalitokana na watu kujua malengo ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo ni wajibu wetu kila mmoja Pindi tunapokaa tukakumbushana msiba wa Imam Hussein alayhi salam, tuzingatie zaidi malengo yake, bali tuyafanyie kazi malengo yake, tusiishie kwenye kutazama hivi vinavyoitwa kuwa ni vitu vidogo vya kusoma kaswida hii au shairi ile, tukaibakiza thaura hii kwenye mashairi na ngonjera na utenzi na matam. Ni lazima tuende nje ya hapo. Hapo ndipo tutakapokuwa tumemfahamu Imam Hussein alayhi salam.